Vision TV, bridging ideas to reality.
Kwa majina ninaitwa Romanus Mtunge. Mimi ni mkurugenzi mkazi wa shirika la CUSO International. CUSO International ni shirika la kimataifa la maendeleo ambalo makao yake makuu yako Canada, lakini kwa hapa Tanzania makao makuu yako hapa Dar es Salaam. Mbali na hivyo pia shirika hili liko katika nchi za kusini mwa jangwa la Sahara kama vile Nigeria, Ethiopia, Benin, Cameroon, DRC Congo. Kwa hiyo kote huko shirika hili linafanya kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba tunapunguza umasikini na pia tunaimarisha usawa wa kijinsia katika kuleta maendeleo katika taifa letu la Tanzania na mataifa mengine niliyoyataja. Leo tuko hapa katika ukumbi huu wa Coral Beach tukiendesha semina maalum. Semina hii inashirikisha watu kutoka katika mashirika mbalimbali, sekta mbalimbali kama vile wafanyi biashara wanatoka kwenye mtandao wa biashara ya Chemba ya Wanawake, Tanzania Women Chamber of Commerce, wafanyi biashara wanaotoka au wawakilishi wao wanaotoka katika chemba kuu ya biashara ya Tanzania inaitwa TCCIA au Tanzania Chamber of Commerce, Industry and Agriculture. Lakini pia tuna watu wanatoka kwenye mazingira kama EnviroCare, wataalamu wa masuala ya kilimo kama IITA, tuna wafanyi biashara vijana wanatoka mikoa kama ya Iringa, Morogoro, Mtwara wako hapa. Tuna wafanyi biashara wanawake ambao kwenye mazingira ya biashara wamepitia njia mbalimbali za ufanyaji wa biashara, wamepata matatizo, changamoto, wamefanya maendeleo makubwa ndani yake. Na tuna wawakilishi maalum kutoka katika mashirika yanayounga mkono maendeleo ya jamii. Sasa tumekusanyika hapa Coral Beach leo kwa lengo kubwa moja. Moja ni kuhakikisha kwamba tunapata mawazo kutoka katika hizi sekta mbalimbali, kutoka katika makundi mbalimbali ya wanawake, ya vijana, ya wafanyabiashara, ya mashirika yanayoendesha shughuli za kusaidia wafanyabiashara, kupata mawazo katika maeneo makubwa matatu. Eneo moja ni eneo la vijana wa Tanzania, tukizingatia kwamba vijana wanachukua 70% ya idadi ya Watanzania wote. Tunataka kupata wana masuala gani yanayowatatiza vijana katika maendeleo. Kwa watu wachangie hapa leo tupate wana matatizo gani, na je, hayo matatizo au changamoto wanazozipata katika kufanya maendeleo nchini na kuiendeleza nchi yao, je, suluhu yake ni nini? Nini kinatakiwa kifanyike ili vijana waweze kuwa nguzo moja kubwa sana ya kuleta maendeleo katika nchi ya Tanzania? Lakini tuna eneo jingine linalohusu mazingira. Nataka tuone, tupewe mawazo, wanafikiri kuna changamoto gani za kimazingira katika taifa letu la Tanzania? Vitu gani wanavyoviona katika maeneo mbalimbali ambavyo vinachochea mazingira, uharibifu wa mazingira? Lakini je, suluhu yake ni nini? Mapendekezo hayo tuyakusanye kwa pamoja. Lakini baada ya hayo kuna eneo jingine la tatu. Kwa hiyo tumetoka eneo la vijana ambao ndio idadi kubwa ya Watanzania. Tumechukua eneo jingine la mazingira. Dunia nzima inalia na swala la mazingira. Lakini eneo la tatu sasa la kiuchumi, uwezeshaji wa kiuchumi katika taifa. Tunataka upate toka eneo la vijana, toka eneo la waendeshaji wa sekta mbalimbali, toka eneo la wanawake wafanyabiashara, toka eneo la wafanyabiashara wengine wasio wanawake, toka chemba mbalimbali, tuone je, ni changamoto zipi ziko katika ufanyaji au uendeshaji wa biashara, uwezeshwaji wa kufanya biashara katika Tanzania, kulikuza taifa letu kufikia kwenye dira ya 2025 ya kuhakikisha kwamba nchi yetu ni nchi inayoendesha kwa uchumi wa viwanda. Tunataka tupate hiyo picha halisi ikoje, changamoto gani zipo wanazoziona wao, sio wataalamu tu wamekaa kwenye meza wanafikiria hii ndio changamoto. Wanaoiona wao waathirika na hizo changamoto, na je, wanapendekeza utatuzi wake uwe ni kitu gani? Kwa nataka tupate picha halisi. Sasa tukipata picha halisi kwenye upande wa uchumi, wa uendeshaji wa uchumi, tukipata picha halisi kwa upande wa vijana, kuwa vijana tu peke yake ni nini hasa, changamoto ni nini? Tukipata hali halisi iliyoko kwenye masuala ya mazingira, tunataka tuunganishe sasa tuweze kuona hizi changamoto ni zipi na mapendekezo ya timu hii ni ipi katika kuzitatua, kisha tuzichanganye pamoja, tutengeneze andiko moja, kumbukumbu moja, mchakato mmoja unaosema Tanzania ili iendelee vizuri inatakiwa kutatua changamoto hizi hapa hizi, na nani wahusike, na inatakiwa kusapoti au kuunga mkono maendeleo yake kwa njia zipi. Kwa hiyo utakuta, nimalizia kwa kusema kwamba kundi hili la vijana 70% Mazingira duniani yanavyoharibika, climate change, uwezeshaji wa uchumi kutokana na dira yetu ya 2025 ya Tanzania kufikia kwenye uchumi wa kati wa juu. Uchumi wa kati wa juu, tuko kwenye uchumi wa kati wa chini, kufikia kwenye uchumi wa kati wa juu. Basi mawazo yatakayotoka hapa ndani yatapika chakula kilichokaa vizuri, basi wadau wa maendeleo waweze kutazama wanaweza kusaidia namna gani, serikali inaweza kusaidia namna gani, na tukiangalia watunga sera wetu wanaweza kusaidieje kuziweka sera zitakazokuwa zinakubalika, zinaendana na vile vijana waonavyo, wafanyabiashara waonavyo, na waathirika wote wa masuala ya mazingira wanavyoona, tunaweza kutunza mazingira yetu tukasonga mbele. Hilo ndio lengo kuu la leo chini ya uongozi wa CUSO International, tukishirikiana bega kwa bega na walioshika sekta ya uendelezaji wa viwanda, yani SIDO Tanzania Small Industry Development Organization, tukiwa nao hapa. Asante sana kwa kusikiliza. Ndio, tuna wawakilishi wa vijana. Sikutaja mikoa yote ya uwakilishi, lakini wawakilishi wa vijana. Kwa mfano, ukiwa na vijana kama sita hivi kutoka Dar es Salaam, si kweli kwamba ni wa Dar es Salaam hao, wametoka mikoa mbalimbali. Kwa hiyo tuna uwakilishi wa vijana wa kutosha, na kundi linatakiwa kuwa dogo. Mawazo mazuri hutoka kwa watu walio wachache, halafu wayauze kwa watu wengi. Inategemea unauza namna gani yale mawazo mazuri ili yakubalike na watu walio wengi. Kwa hiyo tuna vijana, kundi la vijana wa kutosha kuwakilisha, na ni wa jinsia zote. Kwa hiyo tuna jinsia zote, vijana wanawakilisha kwa vizuri kabisa. Tunategemea kupata mawazo mazuri yanayowakilisha taifa kama taifa.
Clear Vision TV, bridging ideas to reality.